Sijui unataka nini?
Nataka kulala na wewe leo tu. Babe, leo tu for real.
Unataka kufanya nini?
Kulala na wewe leo.
Kulala na mimi?
Eh.
Si ulilala na mimi jana?
Ah, babe, please, leo tu.
Ay, kesho. Wewe enda home, alafu kesho tutalala na wewe.
Ah, ah, hapana, hapana. Leo. Please.
Hey. Kalikuwa kamenishika hivi kaniambia, "Babe, usikubali niende." So akivaa hapo hivyo babake alimpiga kofi sana.
Guys, si huyu anaitwa Faith Ngina? Si amemaliza form 4 last year. Sasa alikuwa ana join university this year. Guys, imagine huyu Faith Ngina anatoka Kirai village in Kangere, that is Othaya sub-county, Nyeri County. Aya, babake ana step dad, sio biological father. Step dad wake mwenye amemchapa mpaka akakufa anaitwa Waitiki Kamohia na ako na 36 years. Alimchapa na fimbo ya kahawa. Hey, alimchapa na fimbo ya kahawa, imagine guys. Ndio huyu mwenye mnamuona hapa kwa nini kwa screen. Guys, let's come together and fight justice for this Faith Ngina. She didn't deserve all this. Alikosea nini mtoto wa watu? Stepdad anamchapa mpaka anakufa na ako na biological father. Biological father, mmesikia vile ameongea na uchungu. You can feel the pain of biological father speaking. Guys, hey. Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. So guys, nimetoka kuwatch hiyo story ya kina Faith Ngina na boyfriend wake. Na guys, acheni niwaambie. Ukiangalia Faith Ngina, ukiangalia mwenye amechangia auliwe ni mamake. Huyu mwenye mnaona hapa ndio Faith Ngina na huyu ndio boyfriend wake. And guys, allow me to share my points of view. Imagine guys, like for me, mimi naolewa na mamangu na mimi niko na baba mwingine, so mamangu anaolewa na mwanaume mwingine. Sasa nikishafikisha 19 years, alafu nianze kukua in a relationship na huyo stepdad, huyo baba mwingine mwenye sio biological father wangu ajue niko in a relationship, ati aniue. How? Guys, we need to open our eyes. Na hii message ifikie single mothers. Tafadhali, kama wewe ni single mother na maybe uko na watoto, it doesn't matter whether they are girls or boys, as long as uko na watoto na umeolewa mahali kwingine na mubaba mwingine mwenye sio mwenye hao watoto, listen to this. Hawa wababa, usiende kupenda huyo mwanaume kuliko hao watoto wako. Juu guys, ukiangalia hii message yenye mnaona hapa, Ni mamake Faith alitumia huyu boyfriend wake akamwambia hivyo. Imagine mamako anakwambia hivyo. Alafu guys, imagine huyo stepdad mwenye sio biological father wako anakukujia mpaka mahali huko kwa boyfriend wako. Imagine huyo mwanaume alienda akabisha mlango kwa huyu jamaa, akabisha mlango, kubisha mlango, huyo jamaa akaenda akafungua, na hata walikuwa wamelala, they were naked. Oh my God. Akaenda akafungua mlango huyu jamaa kwa heshima tu, kwa sababu Faith aliambia huyu jamaa, kwa sababu huyu jamaa alibisha alafu akasema odi. Faith akaambia huyo jamaa, "Huyo ni babangu." Oh my God. Huyo dem akashtuka. Kumbuka alikuwa amekuja kulala huko kwa huyu jamaa kwa sababu alikuwa amechapwa sana na babake. Na huyu jamaa anaelezea vizuri, anasema Fei aliniambia hataki kurudi kwake. Na Fei akaniambia nilipokuwa naenda kufungulia baba, kama baba amenikujia sema sirudi. Na ujue alikuwa amepigwa, alikuwa anaumwa na kichwa, Manywele zilikuwa na matope, miguu zilikuwa na matope. Sijui kama mmeona hiyo video vizuri, eh? Manguo zilikuwa na matope, akakuja kulala huko at least for her safety kwa boyfriend wake, kwa sababu hapo ndipo mahali aliona. Na guys, I want you to share your opinion at the comment. Mcomment hapa chini tusaidiane. Na I think mama ya Faith, baba ya huyo step dad wanapaswa kuwa jails. Hata hawapaswi kukua kwa jela saa hii. Tupewe sisi kama raia tuwashughulikie. You guys, that was inhuman for sure. It was inhuman. So nimeacha nikiwaelezea, huyo mbaba akakuja akabisha mlango, Fei akabisha mlango alafu akasema hodi. Ndio Faith Ngina akaambia huyu boyfriend wake, aki usi huyo ni dad, ukiambiwa nirudi ukatae. Sasa imagine after kufunguliwa, huyo step dad akapita mara moja kwa moja na ni nyumba ya wenyewe, akaenda akanini pazia hivi, walikuwa wamelala, akachapa pazia hivi. Imagine akapata Fei hata hakukuwa na nguo, akamwambia Faith, vaa nguo haraka. According to vile huyu boyfriend anaelezea, mmeona hiyo video. Imagine huyu boyfriend akaambia huyu Faith Ngina akachukua nguo za huyu boyfriend akavaa, juu zake zilikuwa na matope. Kai, oh my God. Alienda tu na slippers tu ndio zilikuwa zake. Sweater, t-shirt na longi ilikuwa ya huyu jamaa. Fei akiendelea na kuvaa nguo hapo, mmesikia vile huyu jamaa ameelezea, alichapa kofi akaanguka. Ndio sasa huyu boyfriend wake akaambia babake, no, huwezi fanya hivi kwa nyumba yangu. Nita scream na nitasema we ni mwizi. Kama hutaki nikisema hivyo, toka ugojee Fei pale nini kwa mlango. Huyu boyfriend na yeye anasema, nimeona mumeshambulia huyu boyfriend, mumemutusi, mumemwambia maneno mingi, lakini guys, if you were in that position, hata wewe ungefanya tu vile huyo boyfriend alifanya. Juu huyu boyfriend Fei alikuja akamshikilia hivi akamwambia, usiitikie niende na dad, wataenda kuniua. Ha? Na yeye huyu boyfriend akamwambia, hapana Fei, enda uangalie wanasema nini. Akamrudia tena akamwambia, wataniua, wataenda kuniua. Naona nilikuja huku wakiwa wamenichapa sana, hata sijahil, amenikujia tena. Na huyo ni step dad. Biological father mumeona akipigiwa simu akaongea yale yenye aliongea, akasema he has been in good term with the daughter, wanaongeanga. Na pia huyu biological father sasa wa Fei, Fei alimpigia simu lastly akamwambia, dad, huyu mwanaume mimi aliniambia ataniua. Lakini swali langu guys ni kwa nini mnafikiria huyu step dad, na ni step dad sio biological father, mnafikiria kwa nini huyu step dad alikuja akaanza kuchapa Fei kwa sababu ako in a relationship? Si mimi I think katiba ya Kenya inasema mtu akiwa amefikisha 18 years, huyo ni mtu anapaswa kutoka kwa wazazi, huyo ni mtu anapaswa kukaa on her own, sio mtu wa kushinda kufuatiliwa. Lakini my opinion inaniambia ni kama huyu mzai alikuwa na maybe he was in a relationship with Faith, ama maybe alikuwa anataka waanze kudate na Faith, ama kuna kitu alikuwa anafanya, ama maybe kuna kitu chenye weird alikuwa amefanyia huyu mtoto, eh? Na maybe aliona ni kama atatoboa siri, akaona tu amuue. My friend, wacha niwaambie, mimi nizae mtoto alafu niende niolewe mahali pengine, wachani niwaambie ukweli, mimi siwadanganyi. Alafu mwanaume aniuie mtoto wangu hata kama yeye ako na pesa mingi aje, my friend, tutapelekana moja kwa moja. Afadhali nimtumie nyoka, afadhali nimtumie nyuki ama nifanye uchawi. Mimi na mimi hapana. Mimi hata niuie mtoto alafu ninyamaze guys. Imagine Fei alikuwa na 19 years wakati ambao nyota ya mtoto imeanza kung'aa. Mwanaume anatoka from nowhere anakuja. Unajua kama ingekuwa ni huyu baba mwingine mwenye tumesikia akiongea, huyu biological father, ingekuwa ni yeye aliua Fei, hapo tungeelewa kwa sababu yeye ndio biological father. Lakini mtu ni step dad, unatoa nguvu wapi?
Huyu mama Fei kwanza, hizi message zenye alitumia huyu boyfriend wa Fei, anafaa ashikwe, afinywe. Mimi hata sitaki wakipelekwa kwa jela. Au watu hata wapewe raia wafanyiwe. Imagine unachapa mtoto, unamchapa, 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 unamchapa mbele ya mama yake, na mama yake ako hapo akikuangalia, akikwambia chapa kabisa, chapa kabisa, ako na tabia mbaya, eh? Hata kama ni kosa gani, ni wapi nini inasema mtu achapa mpaka akufe? Na ni mtoto wako, ni mtoto wako huyo. Hata kuna kawimbo kengine nasikianga kakisema mtoto mwenzio muoneo kama mtoto wako, eh? Lakini ukiangalia hapa guys, mimi I'm not happy, I'm totally disappointed guys. Mimi hata nimeingiza baridi, hata hiyo video sija watch yote. Wenye wanasema huyu boyfriend wa Faith Ngina alimfail, hakumfail kwa sababu tunaambiwa we should obey our parents, eh? Ndio siku zetu zipate kuongezeka, eh? Wakati ambao huyu mubaba aliingia akaambia boyfriend wa huyu Fei, nataka Fei. Angekataa juu ni mtoto wake. Sasa ungekataa na mtoto wa wenyewe? Hapana. Hey, my friend. Hata my friend, wacha nikwambie, kama wewe ni mzazi, you have no right to choose who will marry your kids. Let your kids choose for themselves. Na hata kama huyu sio biological, my friend, wacha nikwambie, kama huyu mtu angekuwa baba yangu ama bwanangu, ndio mungejua who is the Ivano TV. This is the kind of cases we are supposed to be following. Mwachane na hizi za kina Chira. I wish someone anaweza kuja a fight justice for this lady, for this Faith Ngina. Na huyu mama mimi huyu mama nikiweza mpewa, huyu mama naweza mfundisha adabu. Unaenda aje unaolewa na mtu mwingine, alafu sasa unapenda huyo bwana kuliko mtoto wako? Hata hujui kama maybe huyo bwana ndio atakuja huyu bwana ya mtoto wako ndio atakuja kukusaidia. Sasa angalia mtoto wake amekufa, bado ataendelea na kukaa hapo. Comment section, naomba tuongeleshane. Naomba tuongeleshane at least. Najua hii video itawachiwa na watu wengi. Mtoto ameenda tu hivyo. Kwani nyinyi wazazi like seriously, kwani nyinyi wamama hamsikiangi uchungu mkijifungua? Na uchungu hata umeandikwa kwa Bible. Mwanamke akienda kujifungua atakuwa na uchungu sana. Amusomangi hizo vitu. Mtoto ambaye ako na 19 years, huyo sio mtoto wa kushinda ukimwangalia, ukimfuata mahali yako. Kwani huyu mubaba alikuwa anataka Fei cha lazima? We need to hear. Yani mimi guys, mimi nimechoka. Mimi hata nimesikia vibaya sana. Fei ange, yani na vile ni karembo. Angalia vile ni karembo. Fei, she did not deserve all this. Hata afadhali wangemkata mkono ama mguu mmoja. Afadhali hata wangemkata mguu mmoja. At least kama alikuwa na tamaa atulie. Lakini unachapa mtu, my friend, wacha nikwambie, nowadays watoto hawachapwi. Na ujue Fei alikuwa na shida ya kichwa, so alikuwa amefanyiwa surgery ya kichwa. Alikuwa na shida ya kuumwa na kichwa. Sijui kama mmewatch hiyo interview yote. Alikuwa na surgery ya kichwa. Alafu sasa unaenda ujui mtoto wa wenyewe vile yako, unaanza kumcha. My friend, my friend. Nyinyi wanaume wenye mna watch hii video. By the way guys, let me tell you something. These things has been happening. Unapata wasichana wengi wenye wako, umeachia watoto wako babake wa wanawake. Those people, acha tu nisiongee, acha tu nisiongee guys, acheni tumalizie hapo. Na in case you have not subscribed guys, please, we urge you to subscribe, share, like and turn on the notification bell. Bye bye.
Sijui mnataka nini?
Nataka kulala na wewe leo tu. Babe, leo tu for real.
Unataka kufanya nini?
Kulala na wewe leo.
Kulala na mimi?
Eh. Baby.
Si ulala na mimi jana?
Ah, babe, please, leo tu.
Ay, kesho. Wewe enda home, alafu kesho tutalala na wewe.
Ah, ah, hapana, hapana.
Leo.